Na huyu mmoja na nimemwona saa hii anajifanya vile ako caring. Huyu mwalimu hiyo siku hakukaribia hapo, si tunaona wasichana wakichomeka, but hakukuja. They keep on lying that the matron was not there, yet she was there.
It's really painful to see girls burn until their death. So I can't say it's okay. It's not okay. So, okay. One thing that we need is justice, because the girls who did that are known. And hata kama wanataka kudivert story, it can't be.
I understand that hawa wanafunzi wa Utumishi Academy wako hurt, wako traumatized, wako in pain, whatever they witnessed that fateful day hawajaweza kuprocess kwa akili zao vizuri, bado inawauma na inawasumbua till today, na wanafaa wapelekwe counseling, especially wale wenye walikuwa kwa hiyo dom ya juu upstairs, wenye waliona wenzao wakiteketea kwa moto. Those girls wenye wali witness everything, wenye walikuwa huko upstairs wanafaa kupelekwa counseling. Hiyo shule inafaa isimamie, make sure those learners wamepelekwa counseling. But again, wanafaa waambiwe kitu moja, na if we ni mzazi na uko na mtoto ako shule, make your child understand this fact. Mwalimu ni binadamu kama wewe. Mwalimu si supernatural, mwalimu si Mr. Spider-Man. Mwalimu hana any extraordinary powers. Make them understand kwamba mwalimu ni mtu kama wewe, because at this moment I feel like wanafunzi wa Utumishi wameweka grudges na walimu. Wameweka grudges na walimu sasa. Walipitia whatever walipitia, it's very wrong, we disagree, but again kuweka grudge na walimu hiyo bado ni another reason watarudi wachome, wengine watarudi wachome wasipofanyiwa counseling na wasipoelezewa until they understand kwamba mwalimu ana supernatural. Wazazi, hiyo ni responsibility yetu. Venye huyu mtoto anaongea, msichana ako in deep pain na ako na machungu na that particular teacher. Tell me, nini kitafanya this learner hasiende afanye kitu aumize mwalimu yet see, because ako na machungu kama hii? We should make these kids understand kwamba hiyo ilikuwa moto, ilikuwa upstairs, so mwalimu kutoka chini aende juu kuokoa wanafunzi, yeye anaweza poteza life yake in that process. We should also teach our kids, ukifika kwa situation ambayo ni ya kifo, ni between kifo na uhai, na umake kujiokoa, don't ever try to look back ati unaenda kuokoa mtu. Usiwahi jaribu kuokoa mtu kwa situation mbaya, usiwahi. We have to teach our kids that choose you and you and always you. Come rain, come sun, choose yourself, not nobody else. Because hii moto ya Utumishi, kuna hata wanafunzi walikufa wakiokoa watu. Cecilia Wanjiku saa hii leo hii ana trend ati kama hero. Hero ambaye aliokoa watoto, aliokoa marafiki zake akawaamusha kwa usingizi. We all know kuna those people wenye wanalalanga ni kama mtu alienda Sayuni. Yaani mtu unaweza take minutes ukimwamsha. Cecilia Wanjiku alitoka akajiokoa, but again she was like, fulani na fulani wamelala na moto inakaribia hapo. She went there, very innocent girl, msichana na roho yake mzuri, akarudi hapo kuokoa hao. Walifanya nini? Aliwaokoa na wakakimbia, wakatoka nje, wakamwacha akichomeka. They're even okay wakisema tulimwona alichomeka nywele. Why did you witness that? Yes, yet mungemuvuruta mumtoe nje na amemake effort ya kukuja kuwasaidia nyinyi. Watoto wetu tunafaa tuwafunze hii. Wacha hii ya Utumishi ikuwe ni ya mwisho. Usiwahi in this life, wewe si Yesu, kufa ukisaidia mtu. That includes the teachers. If the situation iko beyond repair ama beyond your power, let it be.
Ukimanage kujiokoa, well and good, we'll thank God for that. But haimaanishi juu umejiokoa you will be lucky the second time utarudi huko ukaokoe wenzako. Okay, huyu mwalimu mwenye huyu msichana ameweka grudge na yeye alikuwa huko chini, sawa, na ni upstairs, tunaongelea upstairs, kulikuwa na moto na moto ilianzia kwa entrance. Huyu mwalimu angesema atoke apande stairs aende aokoe wanafunzi, kungekuwa na option mbili, either wanafunzi wengi wafariki juu yake ama aokoe mmoja, life yake ipotelee kwa hiyo moto. Hiyo ndio mungetaka kusikia? No, hapana. That teacher should not be blamed. Bwana should not be blamed. Tuko na machungu sisi wote kama wazazi and the whole nation Kenya, tuko na machungu because of whatever happened in Utumishi, but the teacher should not be blamed. Should not be blamed. Trust you me, labda kwa hiyo dorm kulikuwa na mtu courageous more than that teacher. Kukuwa mwalimu haimaanishi ati wewe ni supernatural. Eh? Labda ni mwalimu ni muoga. Muoga mwenye hata hawezi pita katikati ya hiyo moto. Si kuna wanafunzi walijiokoa by kupita katikati ya moto. Probably mwalimu hata katikati ya moto yeye hawezi pita. Labda hawezi pita katikati ya moto. So kumwekea grudge, kumkasirikia ati anajifanya, these learners should be told to stop kutengeneza grudges na walimu. Sasa hivi mnatuweka uoga tena. Mnatuweka uoga tujue kwamba Utumishi Girls wakirudi shule wataenda tena kuanza vita na walimu. No, it should not be like that. It should not be like that. It should not be like that. Ule mwalimu labda alikuwa pale, but she was very helpless. Hangesaidia in any way. Mnajuanga venye ni painful someone kuwatch such a situation akilia na amekaa hapo na wewe unakuja kumlaumu. In fact, that teacher anahitaji counseling. Huyo mwalimu ako traumatized more than wenye walikuwa hapo ndani. Juu aliwitness hiyo moto ikianzia na ikiisha. Wewe uliwitness moto ikiwa katikati na ikiisha. Labda hata ikiisha mlikuwa mshatolewa hapo. But the teacher is very traumatized juu alisikia duru za wanafunzi. Hizo duru bado hazijamtoka kwa akili yake. Sasa mwalimu akienda kwa mazishi yao watoto walifariki ako like, ile nduru nilisikia labda ilikuwa ya huyu mwenye tunazika. That teacher is very traumatized na anahitaji counseling. Unajua siku hizi wazazi ni kama tumeachia walimu responsibilities. And that's why a lot of watoto wetu wanafikiria kwamba mwalimu ni superman, ni hero, eh? Ni super whatever. What mwalimu can make the impossible happen. Mwalimu can do anything. Mwalimu is no. We should not, and learners from Utumishi should not create any enmity with either the matron ama the walimu ama the security. No. Whatever happened ilitendeka. The people who did that, wale to criminal to learners tulishikwa, wacheni justice ikuwe served. Enmity musitengeneze. Musitengeneze. Kama so long as wewe ni mwanafunzi na ulitoka hapo ukiwa hai, shukuru Mungu. Siku nao mwingine alitoka akiwa hai, lakini mamake akafariki kwa ajali, akikuja kumwangalia. Babake ametoka kwa ward akienda kuzika mamake. Eh? Mungu alimuokoa kutoka kwa ile moto, lakini in the process mamake akapoteza maisha yake. Do you know the pain yenye mamake alikufa in? Na we mamako alimanage kufika Utumishi akakutoa pale akiwa hai, mkiwa wazima, and you are still complaining. You should be thankful. Na muachane na walimu. Muachane na matron. Let the administration whatever deal with them, not you learners. Kindly.